Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Asbahtu wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Shukrani naziregesha kwa Allah jalla jalaluhu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, alinijalia kuweza kuamka na kuiona siku ya leo, siku nyingine ya Jumapili. Alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah. Ni matarajio yangu ndugu yangu, kakaangu na dadangu, Allah amekujalia kadhalika umeweza kuamka na kakuingiza ndani ya siku nyingine ya siku hii ya leo. Natarajia hilo na namwomba Allah jalla jalaluhu atuhifadhi ndani ya siku hii iliyoingia na tulinde kutokana na kila shari zilizomo ndani yake. Hatujui ni yapi ambayo tumepangiwa ndani ya siku hii ya leo, ila Allah ni mjuzi wa yote. Ni sisi kumwomba kama tumepangiwa shari, ya Rabbi tubadilishie iwe ni kheri. Na kukumbusha kakaangu kurudisha shukurani kwa Allah jalla jalaluhu kwa neema ya uhai kwa mara nyingine. Rudisha shukurani kwa Allah, kwani mara kwa mara tunavyosema si katika maarifa ya mwanadamu kulala na kuamka, bali ni taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo cha kulala ni kitendo kikubwa sana, kwa sababu annaumu akhul maut, kulala ni ndugu yake kifo. Alhamdulillah. Ndugu yangu, hakuna jambo zuri linalopendeza kwa mwanadamu kama kutangaza msimamo. Kujulikana msimamo wako uko wapi ni katika jambo ambalo mwanadamu alipenda hilo. Atakapokujua kwamba wewe msimamo wako ni msimamo ambao ni imara, ni jambo linalofurahisha kuliko mtu ambaye ni kigeugeu, mtu ambaye haeleweki, leo yuko huku, kesho yuko kule, hajajulikana msimamo wake uko wapi, hajulikani iwapenda wala hapendi, hajulikani iwakubali wala iwakataa. Huyu si mtu anayependeza, ni mtu ambaye iwachukiza. Leo yuko pamoja na wewe, kesho amekubadilikia. Leo amekuunga, kesho amekukata. Leo akusema vizuri, kesho akusema vibaya. Huyu si mwanadamu anayependeza. Kadhalika Allah jalla jalaluhu ni zaidi, walahul mathalul a'la. Kwa Allah ni zaidi kumwona mja wake amekita katika msimamo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule sahaba, qul amantu billahi thumma istaqim, sema ni muamini Allah halafu ukite katika msimamo huo, wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kakaangu, dadaangu, kunapopambazuka kama hivi kuingia ndani ya siku nyingine, miongoni mwa maneno ambayo yatakikana tuyaseme kumwambia Allah jalla jalaluhu ni kutangaza misimamo yetu, ni kutangaza ule msimamo tulionao, kumtangazia Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno haya ambayo tumefunzwa sisi na dini yetu, kwa kusema asbahtu ala fitrati lislam wa ala kalimati likhlas wa ala millati abina Ibrahima hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Amantu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasulan. Tafsiri ya maneno haya, asbahtu ala fitrati lislam, nimepambazukiwa juu ya fitra, maumbile ya Uislamu. Bi maana nimepambazukiwa, nimeingia ndani ya siku nyingine, lakini maumbile yangu na mwenendo wangu ni mwenendo ule ule, mwenendo wa Kiislamu. Wa ala kalimati likhlas, na vile vile nimepambazukiwa juu ya neno la ikhlas, neno la kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, nalo ni neno la ilaha illallah, bado sijabadilika.
Nimeamka juu ya tamko la la ilaha illa Allah ambayo ni kalimatul ikhlas ya kumtakasa Allah jalla jalalu. Wa ala millati abina Ibrahima hanifan musliman, na nimeamka vile vile na nimepambazukiwa vile vile juu ya mila ya baba yetu Ibrahim, mila ambaye alikuwa ana msimamo, mila iliyonyooka. Wama kana minal mushrikin, na hakuwa ni katika washirikina. Amantu billahi rabban, nimeamini kwamba Allah ndiye Mola. Wa bil islami dinan, na nimeamini kwamba Uislamu ndiyo dini. Wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasulan, na nimekwenda kuamini kwamba Muhammad yeye ni nabii na kwamba yeye ndiye mtume. Huu ni msimamo ambao itakikana kila tunapopambazukiwa tuwe ni wenye kuyasema maneno haya, kudhihirisha misimamo yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, nimepambazukiwa na bado msimamo wangu ni ule ule, wala ilaha illa Allah, sijabadilika, bado nimekita katika msimamo huo. Bila shaka, kama vile ambavyo tunafurahi sisi tunapoonekana kwamba tumekita katika misimamo yetu, basi Allah vile ni zaidi anafurahika atakapokuona kwamba umepambazukiwa na bado uko katika msimamo wako ule ule wa kumwamini kwamba ndiye Allah na vile vile kumkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume. Bila shaka Allah atafurahi zaidi, na kuna jambo zuri kama la kumfurahisha Allah jalla jalaluhu. Ni mimi na yeye kutafuta zile asbabu ambazo zinamfurahisha Allah jalla jalaluhu, na tutakapomfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka ndugu yangu, kaka yangu na dada yangu, Allah atatufanyia yaliyo mazuri. Namwomba Allah jalla jalaluhu atukitishe katika msimamo wa la ilaha illa Allah mpaka pale ambapo Allah atachukua roho zetu. Wabillahi tawfiq. Na kutakia kakaangu na dada yangu siku njema iliyobeba amani, iliyobeba furaha, iliyobeba baraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.